Mama ana nyumba Majengo, sisi tuna nyumba Dar es Salaam, na ilikuwa katika mirathi na kila kitu ni ya mke mkubwa. Inayofuatia ni ipi? Akasema itakuwa ni oda ya jaji mwezi wa 7. Tukiwa tumekaa pale mahakamani hamna kilichoendelea zaidi ya ubishani, upande huu unabishana na upande huu unabishana. Mke mdogo ndo analeta changamoto hii na watoto wake
Na wao walishapewa mali zao.
walishapewa.
Oda ya kuuza nyumba hatujapewa sisi. Mimi niko Moshi hapa sijapewa, na nimeuliza juzi, naomba chochote kilichokuwa hapa nipewe.
Hii nyumba, yani baba alivyojenga hapa, kama alivyosema mdogo wangu, ni kwamba alikuwa akitoka safari zake alikuwa anakuja kupumzika hapa. Hajui kwamba hakukuta mwanamke yoyote wakati ule mwanamke alikuwepo, yani kabisa sio watoto wa baba.
Watu wa serikali na haki za binadamu, TAKUKURU pia waingilie hili swala, kwa sababu haiwezekani mahakama haitendi haki na RITA hawatendi haki. Kama ni swala la kutokuelewana, hilo sio swala la kuuza nyumba. Kama wenyewe wanataka kumaliza kesi mahakamani kwa ajili ya kuuza nyumba, hapana.
Mtazamaji wa Global TV, leo tupo mitaa ya Tabata. Tumekuja kumtembelea mama ambaye ana changamoto ambayo imempelekea nyumba yake kupigwa mnada. Kwa hiyo mama atatueleza nini hasa kimetokea mpaka nyumba yake kupigwa mnada, na inapigwa mnada leo hii. Mimi naitwa Zalia, nyuma ya kamera ninaye Motel. Mama, pole sana.
Asante, nashukuru. Mimi naitwa Asha Adam, ni mrisi wa mali ya marehemu Mzee Adamu ambaye nyumba inayouzwa ni mtoto wake wa tatu. Tulikuwa tuna kesi ya mirathi. Baada ya muda kesi ya mirathi, kipindi cha Mrema na Maita waliingilia kati na wakagawa mali, mama akidai hajapewa kitu chochote. Tumekaa, baada ya mgawanyo huo, msimamizi wetu wa mirathi hakwenda kufunga faili mahakamani. 2017 nikiwa nimekaa kwenye hii nyumba nyuma, siku za nyuma na miaka 20, nikaletewa summons niende kwa afisa mtendaji. Kaambia afisa mtendaji, ni kitu gani kinachonileta huku? Wakaniambia unadaiwa kwenye ile nyumba sio ya kwako. Nikamwambia hapana, na dokumenti hizi, na mimi ni mrisi, sio msimamizi wa mirathi. Mwenyekiti akamwambia hii kesi iko wapi? Nikamwambia kesi iko Moshi, imefunguliwa jalada Moshi. Yule mama akaamriwa sasa upande wa pili aende Moshi akamfuatilie masuala yake ya mirathi, kwamba mirathi iko Moshi haiwezi kudai huku. Akaenda akafungua kesi. Tumekwenda na ile kesi zaidi ya miaka 5. Baada ya hapo akaingia jaji Kimfuko 2021 mwezi wa 10 akateua akawatengua wasimamizi wa mirathi. Baada ya kutengua wasimamizi wa mirathi akawakabidhi wakabidhi wasia ambao ni RITA. RITA walipokabidhiwa wakaambiwa wakusanye mali na wazigawe. Si tukaoji ndani ya miaka 36 ni mali zipi zitagawanywa, maanake mali zingine hazipo. Na pili, mama alishagawiwa mgao wao na mgao ulikaa ulishagawanywa. Tukawa tumeambiwa twende mpaka kwenye ukoo. Tumeenda kwenye ukoo, akaambiwa mama unataka nini? Akadai kwamba anataka nyumba Dar es Salaam iuzwe. Akaambiwa mama, kwa sababu gani ukupata mgao? Akasema wananufaika na watoto wake wanatakiwa wanufaike. Tukamwambia watoto wamekuwa wakubwa sana kiasi cha wanufaike, lakini mgao wenu si ulishagawa na mahakama iligawa. Kwa hiyo mahakama ikawa inatubana kutulazimisha lazima mgao utumike na ugawanywe, mali zigawanywe upya. Tukamwambia sawa, kama mnagawa mali za marehemu, wakati huo sasa tumeshapelekwa RITA na RITA wameshatoa maamuzi. Kama tunagawa mgao wa marehemu, naomba mtugaie mali za marehemu zote ziuzwe. Mama ana nyumba Weruweru, mama ana nyumba Majengo, sisi tuna nyumba Dar es Salaam, na ilikuwa katika mirathi na kila kitu ni ya mke mkubwa na watoto wake. Akasema hii nyumba ndio itayouzwa. Mahakama tukamwambia hapana, katika mgao tuna nyumba, basi mali za marehemu zote ziuzwe, lakini sio iuzwe nyumba moja. RITA akasema tunaanza na hii. Kamuuliza vizuri, kama unaanza na hii nyumba ya Dar es Salaam, inayofuatia ni ipi? Akasema itakuwa ni oda ya jaji. Nikamwambia oda ya jaji tutapataje oda ya jaji bila kuuza mali za marehemu zote? Lakini nikamwambia wewe umeandikiwa kwamba uuze mali au ugawanye. Akasema nimeshapata oda ya jaji, ameniambia nianze kuuza hiyo nyumba ya Dar es Salaam. Tukamwambia sawa. Baada ya hapo mnafuata ipi? Hasemi mnafuata ipi. Na kitu nacholalamikia mahakama mpaka dakika hii na RITA, Kwa upande wao wenyewe wanajinufaisha wenyewe, kwa sababu tulikuwa tuna kesi tarehe 30 mwezi wa 5. Ndani ya kesi tarehe 30 mwezi wa 5 ilikuwa inasikilizwa Moshi. Huyo bosi ambaye ameshikilia faili langu wa RITA akaniita tarehe 17. Nimeenda ofisini kwake akaniambia nimekuita ili kuendeleza nataka nikupe mwenendo wa kesi. Nikamwambia sawa, lakini kumbuka tuna tarehe 30 mwezi wa 5 tuna kesi. Akaniambia ndio. Hapa tumeamua nyumba itauzwa. Nikamwambia kwa oda ya jaji? Tunaisubiri oda ya jaji. Baada ya hapo nikatoka ofisini kwao nikisubiria kwamba tarehe 30 tutapata majibu mahakamani, ambayo mahakama ni Moshi. Tukiwa natoka ofisini kwao nafika nyumbani nakuta ameshanitafutia valuation ambao ni Yona. Nafika nyumbani kwangu nakuta Yona. Nikamwambia vipi dada, yule yule mkurugenzi wa RITA. Akaniambia nimemleta huyu ndo Yona ambaye amekuja kuangalia nyumba inauzwa. Nikamwambia simetoka ofisini kwako? Akaniambia ndio. Nikamwambia ni sawa, ingia akagua nyumba. Akaingia, nikamruhusu akakagua nyumba, akaondoka. Mimi nikaandika barua ya kupinga ambayo nikaipeleka RITA kwa makubaliano kwamba hatujakubaliana na mgao wowote, mbona umetuma Yona waje? Haikujibiwa. Tukaenda tarehe 30. Tarehe 30 ikawa ni oda. Kesi ikaahirishwa, jaji alikuwa hayupo. Ikapangiwa tarehe 4 mwezi wa 7. Tukiwa tumekaa pale mahakamani hamna kilichoendelea zaidi ya ubishani, upande huu unabishana na upande huu unabishana. Tukaondoka kwa sababu tulipangiwa kesi tarehe 4 mwezi wa 7, tukaondoka. Tarehe 8 niko nyumbani hapa Dar es Salaam, nimeona Yona amekuja na madalali. Nikatoka nikauliza, nikamwambia naomba oda ya jaji. Akaniambia oda ya jaji unaifuata kwa bosi wako. Nikamwambia bosi wangu ni nani mimi? Mimi najua wewe ambaye umekuja hapa unataka kufanya nimewaleta madalali waangalie nyumba na bei ndio hiyo. Akanirushia kipeperushi cha gazeti kipande, hakina tarehe, hakionyeshi chochote. Nikabeba kile kipeperushi nikaenda nacho RITA. Nikabeba kipeperushi nikaenda nacho RITA ambaye ni Jumatatu. Nilipofika RITA Jumatatu, anaoshikilia faili letu akanambia rudi Moshi, nenda mtume mtu yeyote, msimamizi wenu wa mirasi aende akachukue oda mahakamani. Nikafanya hivyo, nikatoka ofisini kwao nikachukua oda. Kabla ya hapo nikarudi ofisini kwao nikamwambia naomba mnipe mwenendo wa hii kesi. Wakasema hapa sisi hatumuoni Yona kwenye faili lako, kwenye kompyuta hatumuoni chochote. Nikamwambia na hichi kipeperushi pia huku kwenu nyie hamna. Akaniambia hatuna. Basi nikampigia kakaangu, mnenda Moshi mahakama kuu chukua oda. Alipofika kweli akapewa karatasi ya Yona, ina muhuri wa mwanasheria, haina muhuri wa mahakama. Akapewa na gazeti. Mimi nikahoji, mbona gazeti halina tarehe? Nikamuuliza ambaye ni kakaangu, akaniambia pia mimi nimepewa hivyo hivyo. Nikamwambia na mimi pia walivyorusha vipeperushi kuwapa madalali, ni mimi ndio nilipata hicho kipeperushi, lakini hakina tarehe, hilo gazeti halina tarehe. Tunafanyaje? Ndio nikawa na tafuta mwanasheria. Mwanasheria akaniambia hapana, rudi RITA wakuthibitishie kwamba hii ni oda ya jaji. Nilivyorudi RITA akasema ndio ndo oda ya jaji. Nyumba tunauza kwa mnada na ni tarehe hiyo hiyo, haibadiliki, tarehe 17. Basi nikamuuliza kwa hiyo kama nikitaka kukata rufaa nafanyaje? Akanambia nenda Moshi, utakatia rufaa Moshi. Nikamwambia nyumba mnauza Dar es Salaam na muda umeisha, mimi oda yenu ya nani ya Yona nimeichukua mahakamani tarehe 12, nyumba mnauza tarehe 17, ni muda mfupi, mimi nitafanyaje? Wakanambia ndio hivyo. Kwa hiyo nimehangaika kwa mawakili, nimeshindwa, nikaenda nikarudi Moshi kwa nani msimamizi wa mirasi apambane kule apate oda ya kustopisha, tulishindwa. Ndio mpaka leo mnada unafanyika huo. Lakini kingine kwenye hiyo uuzaji wao wanayouza, wanauza Adam Selemani. Sisi tuna ofa ambayo inajulikanika mpaka ardhi, ina majina yote yote manne watoto wa marehemu. Ina Saidi Adamu, ina Ume Adamu, ina Asha Adamu, ina Azizi. Ndio hicho tunachokielewa, ambapo RITA sielewi kwa nini wamefanya hichi kitu kiwe hivi, na mpaka sasa hivi mnada utaendelea, lakini sisi tuna makaratasi ya jina linalosoma majina yetu hayo manne.
Turudi nyuma.
Kwa mujibu unavyosema wewe kwamba hii nyumba mlishagawana mali, ina maana kuna watoto wa mke mkubwa na kuna watoto wa mke mdogo.
Ndio, tuna watoto wa mke mkubwa na watoto wa mke mdogo.
Wewe ni nani? Mtoto wa mke mkubwa.
Mimi ni mtoto wa mke mkubwa wa tatu.
Wenzio wako wapi?
Mmoja yuko Tanga na huyo mkubwa ambaye ndio yuko Moshi. Na wawili wako Tanga na mmoja yuko Moshi. Mimi ndio nakaa hapa.
Wao walishapewa mali zao au wote mna urithi wenu ni nyumba hii?
Au yeye ana wa Moshi, ana nyumba Moshi. Hii nyumba ni ya mke mkubwa ambapo tuli katika kugawa mali za ukoo uligawa, wakasema ni nyumba ya mke mkubwa na watoto wake. Na mama yetu sisi alishafariki. Ndio tukaamua ikaamuliwa hivyo. Na mpaka jaji Mama Fikirini alieleza, mama, mgawanyo wa mali ulishagaiwa. Sasa hapa kuna shida gani?
Swali langu ni hivi, hii nyumba ni ya mke mkubwa.
Ni nyumba ni ya mke mkubwa.
Na katika watoto wa mke mkubwa ni wangapi?
Tuko wanne.
Kila mmoja na mali zake au wote ndio mali yenu ndio hii nyumba?
Mkubwa na mali zake. Hii ni ya watoto wa kike wawili ambapo katika mujibu wa ukoo ulivyogawa.
Ambapo poe na mwenzio.
Mimi na Umi.
Yuko wapi Umi?
Umi yuko Tanga.
Yeye ameridhia hii swala la nyumba kuuzwa.
Hatuna mahali popote tulipo saini nyumba iuzwe katika watoto wa mke mkubwa. Hatuna mahali popote na hatuna kitu chochote cha kuthibitisha kwamba tulishakaa kikao na tukajadili kwamba hii nyumba iuzwe.
Baba yeye yuko wapi?
Baba alifariki mwaka 88.
Ambaye analeta changamoto yote hii ni mke mkubwa.
Ni mke mdogo. Mke mdogo ndo analeta changamoto hii na watoto wake.
Na wao walishapewa mali zao.
Walishapewa. Mgawanyo ulipita na walishapewa.
Kabla haijatokea hii sasa mahakama na Yona kunadi nyumba, ulijaribu kumtafuta mama ukamuuliza kwa nini anafanya hivi?
Tulikuwa tunasulishwa mahakamani sana na majaji wakasema ugomvi hatuwezi kuumaliza. Ni ugomvi ambao huyu anataka, huyu anataka. Na kilicholeta ukorofi mkubwa mpaka mahakama ikaamua ni kutokukubali kwamba hii nyumba ya Dar es Salaam ni ya upande wa mke mkubwa. Hicho kitu amekikataa kabisa. Na pili, tulivyoenda RITA tarehe 10, tarehe 28, tarehe 27 mwezi wa pili, kwenye kikao RITA walituita, wakatamka nyumba zao hazitaguswa na kuuzwa kwa sababu wamekuwa wamezikuta pale. Nikamwambia pia sisi huku mbona nyumba pia sisi tumekuwa na mama yetu tukiziona tunaingia tunatoka. Na mama yetu aliishi hapa.
Mama yenu alikuwa anaishi hapa? Baba?
Baba alikuwa ni mfanyabiashara, kwa hiyo alikuwa akija Dar es Salaam ndo anaishi hapa.
Na nyinyi mmezaliwa hapa kwenye hii nyumba?
Hapana, hapana, sisi tumezaliwa Moshi. Baba ni mfanyabiashara akaja kutafuta maisha Dar es Salaam, kwa hiyo 100% ya ndugu na mimi nilikuwa ninakaa hapa.
Wale wa mke mdogo, kwa hiyo mali zake hazijauzwa wala hazijapelekwa mahakamani.
Mali zake zimewekwa kwenye listi, lakini walisema hawawezi kuziuza mali za mke mdogo kwa sababu wanatambua mali hizo ni za mke mdogo. Sasa inakuwaje nyumba hii yetu ndo iuzwe? Hii tu iuzwe ndo wanavyotaka. Sasa ndo tukasema ndo upitishwe mgao wa mali hii, nyumba hii iuzwe. Ndo tunajiuliza kwa nini RITA wanafanya hivyo? Kama ni hivyo, na tulikubaliana kama ni mali za marehemu ziuzwe zote. Kusanya mali RITA za marehemu, pilicha mgao kwamba unauza zote, eka mgao mezani.
Nani alikuwa msimamizi wa mirathi?
Kaka yetu mkubwa ambaye ni Saidi yuko Moshi,
Yuko wapi yeye? Yeye ameridhia nyumba iuzwe.
hajarizia, hamna mahali aliposaini.
Unaweza labda ukatugea namba ya huyo mama yako ambaye yuko Moshi?
Mimi sina namba yao, nayo RITA. RITA wasimamizi ndo wana namba zao.
Na wala hamna mawasiliano.
Hatuna mawasiliano yoyote zaidi ya kukutana mahakamani au tukiitwa RITA kwenye kikao.
Namba ya kaka Saidi.
Ninayo.
Sasa pamoja kesi Moshi haijaisha, kama ni mtu wa Global. Kesi bado iko mahakamani Moshi.
Ndio.
Na hamna hatujapewa hukumu ya kusema tunaenda kuuza nyumba.
Ndio.
Oda ya kuuza nyumba hatujapewa sisi. Mimi niko Moshi hapa sijapewa, na nimeuliza juzi, naomba kitu chochote kilichokuwa hapa nipewe. Unanisikia?
Ndio nakusikia.
Ndio hivyo.
Haya, asante.
Nimeomba oda ya kuuza hii vitu vyote kama imetoka, atushirikishe kwamba anauza kitu hiki na atusaini kwamba tumekubali nyumba hiyo iuzwe. Hakuna mtu amekubali.
Sawa, asante.
Mimi naitwa Elizabeth Exaudi Mushi. Mimi ni mtoto wa kakake na marehemu Mzee Adam. Kwa hiyo hii nyumba, yani baba alivyojenga hapa, kama alivyosema mdogo wangu, ni kwamba alikuwa akitoka safari zake alikuwa anakuja kupumzika hapa. Na chumba alichokuwa analala mimi nakijua. Na mimi mwenyewe nilikaa hapa wakati nafanya kazi. Nimeanza kazi BP, lakini nikawa nalala hapa, na akaniambia kwamba hutaondoka ukapange sehemu yoyote. Itabidi ukae kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni ya nini? Ya familia. Kwa hiyo nikakaa, baada ya kuona kwamba nikikaa sana hapa sitaweza kuwa na maendeleo, nikaamua kuhama kwenda kupanga. Akaingia shangazi yangu Mama Urasa. Mama Urasa amekaa hapa mpaka amejenga nyumba yake Segerea. Alivyojenga nyumba Segerea akahamia kule. Kwa hiyo huyu mtoto ndiye akaja akakaa hapa kwenye nyumba yao ambayo ni nyumba ya mama yao ya urithi. Kwa hiyo sasa, yani hii swala la kusema kwamba nyumba inauzwa kama alivyosema ni kwamba tumesema kama ni mali ya marehemu kweli zipigwe mnada zote, wagawane zile mali. Ile nyumba ya mama mdogo pale Moshi naijua. Naijua vizuri sana. Ana nyumba kubwa kuliko ya mama mkubwa ambaye alikuwa walifungia ndoa na mume wake. Ana nyumba kubwa sana mpaka magari ya baba, maana alikuwa na magari haya mafuta. Magari ya mafuta alikuwa analala nyumbani kwake. Kwa hiyo ina maana nyumba ile alisema kabisa, yani ilivyojengwa, ilivyo na ukubwa, hakutakiwa kudai kitu kingine chochote. Maadamu alishagawiwa mali yake, hakutakiwa kudai. Kesi imekaa Moshi, nani ya familia. Familia wenyewe walikaa Moshi. Akawa amefikia hata mahali kusema kwamba mume wangu hakuwa na ndugu. Wakati wako karibu sijui 7 8. Kuna mashangazi, kuna wa kiume. Babangu ndio mkubwa. Akasema hana ndugu. Kwa hiyo na maana hawa watoto waliokaa hapa wanaongea nini siwafahamu. Akaturuka. Hali kadhalika akasema kwamba yani sorry. Akasema kwamba yani kwanza hatambui kabisa kwamba huyu baba alikuwa ameoa mke mwingine. Alisema hajui kwamba hakukuta mwanamke yoyote. Wakati ule mwanamke alikuwepo kabisa, ni mama mkubwa na ni Mnyamwezi, yeye ni Mpare. Hata pale kwake nilishawahi kukaa, huyu nani mama wa Kipare huyo nilishawahi kukaa.
Huyu mke mdogo ni Mpare.
Ni Mpare. Na watoto wale watoto ambao amezaa pale. Nasikitika kusema kwamba hata sio watoto wa baba. Kuna dereva wa baba alikuwa anakaa pale ndiye alikuwa anazaa naye. Sasa kwa sababu baba alikuwa ni mtu wa safari, anasingizia kwamba watoto ni wa kwake, lakini hawafanani hata na baba.
Amezaa watoto wangapi?
Wako wangapi Asha? Wanne. Yaani kabisa sio watoto wa baba.
Watoto ni wa dereva, sio wa baba.
Dereva wake na baba.
Na ni wakubwa. Huyo dereva yupo?
Dereva alishafariki. Alishafariki huyo baba. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi ninafahamu fika, yani babangu tangu anaanza, yani hata hapa nyumba inajengwa, mimi nafahamu. Na huyu kakangu hapa ambaye ni marehemu ndiye alikuwa alishuhudia tukio la kuuzwa hapa, na ndiye alikuwa na ile ofa. Alipofariki sijui alimkabidhi nani, kwa kweli siwezi kujua kwamba alimkabidhi nani ile ofa, lakini inajulikana, ndugu wote wanajua hii nyumba ni ya mama mkubwa. Kwa hiyo mimi hata kama mkiniambia nionyeshe chumba alichokuwa analala baba na chumba aliyokatia roho baba, nikiwepo mimi mbele yako.
Twende tuonyeshe. Hata kwa nje.
Yaani baba anafariki, mimi nilikuwa hapa. Na chumba ambacho alikuwa analala ni chumba hiki hapa. Hiki hata mimi mwenyewe nilishawahi kulala hapa. Baba alikuwa anaondoka, mnalala, akija mnamwachia chumba chake analala. Kisikae bure. Alipofariki ndio mimi na mimi nikawa nimehama kwenda kupanga, akahamia nani shangazi yangu Mama Urasa. Amefiwa na mume wake. Kwa hiyo akakaa hapa, alikaa kwa muda mrefu sana. Akajenga nyumba yake Segerea. Alivyojenga Segerea ndio akahamia huko. Kwa hiyo akabaki huyu binti hapa. Ndio hapo sasa wanakuja kusema kwamba nyumba ya Tabata, hii nyumba ya Tabata inabidi ifanye nini? Yaani ni kwamba amedhulumiwa, kwamba inatakiwa iuzwe wagawane. Na hii issue ya kusema kwamba nyumba zote ziuzwe, anakataa kata kata kwamba nyumba yake isiguswe. Nyumba anaililia ni ya Dar es Salaam. Hata ya Mchungwani hajaitaja sana, lakini analilia hii ya Dar es Salaam iuzwe. Kwa sababu gani? Anasema hapana, nilidhulumiwa. Kwa hiyo ndio maana sasa kesi imeendelea huko ilivyokwenda kwenda mpaka ikafikia kusema kwamba anakuja kupiga mnada.
Nashindwa kuelewa na sijui wanataka huyu mtoto wa marehemu aende akakae wapi. Atakaa wapi wakati babake kamwachia nyumba na alijenga kwa ajili ya familia.
Mtazamaji wa Global TV, hii ndiyo nyumba ambayo leo itapigwa mnada. Nyumba hii iko Tabata na ni mgogoro wa mirathi, ambapo kama mtasikiliza vizuri hii interview kwamba mke mdogo wa marehemu anasema yeye alipunjwa mirathi na kupeleka shitaka lake ili hii nyumba iuzwe wapate kugawana. Lakini dada, kuna swali sijakuuliza. Wamesema hii nyumba wataiuza kwa kiasi gani wataiuza?
Walikadiria 150.
Na unavyoiona wewe hii nyumba yenu ina thamani ya milioni 150?
Ina zaidi ya 150. Maana hata vipeperushi madalali aliwaambia kwamba hii nyumba tumeshapata wateja na watanunua kwa 350. Lakini sisi kwenye ile anauza 150.
Hawakujaribu labda kuomba ili muuze wenyewe alafu baadaye mgawane taratibu?
Rita hawakutupa muda. Hawakutupa muda wa kutafuta, alitupa tu ambie tafuteni madalali. Tukamwambia tuweze kutafuta madalali kwa sababu hatujafika mwafaka wa sisi kuuza nyumba.
Hiyo taarifa ya kutafuta madalali ilikuja lini?
Taarifa ilikuja tarehe 17.
Mwezi huu uliopita. Mpaka leo ni siku ngapi? Karibia siku 30.
Ndio.
Ambapo ndo mliambiwa muuze nyumba. Ombi lako kwa serikali kuhusiana na hili sakata ambalo unalo na Rita pia.
Mimi na ombi langu kubwa, mahakama itende haki. Rita walipewa na mahakama, lakini hawajaambiwa wauze, waliambiwa kusanya mali na kugawa. Walifika kwetu wakatuambia tunauza nyumba, na mimi nimewaandikia barua tathmini ya valuation mliofanya sio sahihi. Kwa hiyo mimi lalamiko langu liko mahakamani, mahakama haitendi haki na Rita hawatendi haki. Kama ni swala la kutokuelewana, hilo sio swala la kuuza nyumba. Kama wenyewe wanataka kumaliza kesi mahakamani kwa ajili ya kuuza nyumba, hapana. Hatuwezi kuuza nyumba kwa sababu ya kesi ya mahakamani na ulalamiko la mtu upande mmoja. Kwa hiyo mimi naona mahakama haitendi haki. Ninaomba watu wa serikali na haki za binadamu, TAKUKURU pia waingilie hili swala, kwa sababu haiwezekani hili swala lichukuliwe hivi hivi, nyumba iuzwe kwa thamani ndogo. Ndo ombi langu hilo.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.